Mambo ya kibwege hapo.
Jamani.
Wanaleta mimi mambo ya kijinga mimi hapo.
Jamani mpenzi wangu, mbona unanichukia vile kama vile sheka chukia kitimoto?
Yaani sio shehe kuchukia hivyo tu. Yaani kama Dubai wanavyouza Bible bwege wewe. Unaleta mambo ya kipumbavu hapo. Unaambiwa kabisa sitaki wageni, unaleta wageni. Sitaki michezo ya kijinga jinga, yaani wewe ucheze upatu, sio mwanamke wa type yangu.
Mpenzi wangu, tuitafute amani basi jamani.
Amani ipi? Wewe unaona hili baraza la usuluhishi?
Ama
Eh?
jamani, tafute.
Sitaki amani na bwege.
Hata mpenzi wangu jamani, hata mimi nisitembelee na marafiki zangu jamani. Mimi naenda kwao jamani. Mimi mbona nimekuvumilia mangapi wewe mwanaume? Mwanaume nimekuvumilia sababu mwanaume unakooma mimi jamani, uko na mimi. Mbona mimi
Wewe mimi nimekuvumilia vitu vingapi? Nimekuvumilia vitu vingapi?
tumevumiliana.
Kwanza sio mwanamke wangu, sijakutolea mahali, unang'ang'ania tu kukaa na mimi, sikutaki.
Nango usiongee maneno. Umekaa na mimi miaka mingapi? Kwa hiyo haja zako unazimaliza wapi? Miaka mingapi umekaa na mimi?
Kwa kama tumekaa miaka 9, kama tumekaa miaka 8, sikutaki, sikutaki hapa kwangu, uondoke.
Kwa maana yake na mimi niliyokuvumilia.
Wewe umevumilia nini?
Mangapi?
Umevumilia nini?
Ah, kwa hiyo wajibu yao ni.
Alafu nikiwa nazungumza usinipigie makelele. Nikiwa naongea usinijibishe. Nitakukata hayo masikio wewe bwege wewe. Nitakutoa hayo meno wewe. Piga tena kelele.
Kwani mimi nimekuvumilia mangapi wewe mwanaume? Nimekuvumilia mangapi? Kama hivyo nipe talaka yangu. Kama nipe talaka yangu jiwe moja tu nipe talaka kingine.
Wewe unaleta mimi vurugu eh? Unaleta vurugu.
Sio Mungu mimi.
Wewe una akili sasa wewe? Yaani mimi naenda kutafuta, narudi hapa, wewe umeenda kwenye msiba wa Manunu.
Jamani.
Yaani umeenda kwenye msiba wa Manunu, mke wangu mimi hayupo nyumbani, yuko kwenye msiba wa Manunu.
Mpenzi wangu unajua umuhimu wa Manunu. Unajua umuhimu wa Manunu. Manunu ana umuhimu wetu, mimi najua. Anatufariji si Manunu.
Aha. Kwa hiyo Manunu amekuwa wa maana kuliko mwanaume wako, Manunu amekuwa wa maana kuliko nyumba yako, si ndio manake? Sasa nakwambia kitu kimoja.
Ule ni msiba kama msiba mwingine tu nakwambia. Usichukulie kama vile unachukulia kama poa. Manunu.
Wewe si unataka talaka? Si unataka talaka?
Ndio. Nipatie talaka yangu.
Nikiwa naongea usinipigishe kelele, nitakukata kata masikio hayo, nitavunja hivyo vigoko vyako, nitakufukia hapa, hakuna mtu yoyote atakayeongea. Si unataka talaka? Tulia kuletee talaka yako. Yaani unanifanyisha mimi na Manunu? Mimi na Manunu? Tulia kuletee talaka.
Ndio, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kwani naogopa nini? Yaani nataka tumalizane kininja ninja, tutamaliza kininja ninja tu. Mwache. Anatoa talaka au hatoi talaka? Sitaki talaka. Bwana namba nazijua. Nyepesi tu. Uncle Musa. Sasa sikiliza. Ehe, hapo kuna jambo limetokea hapa nyumbani kwangu. Naomba mje. Mimi naona nina dalili kabisa kukatwakatwa vichwa, nitakatwa mikono, nitauliwa. Sawa? Yaani mtu maneno anayotamka kwanza ukimwona tu sura yake peke yake. Sura yake ilivyo kama menu. Yaani sura yake inajieleza kabisa, hii wali nyama, wali kuku, wali ndizi. Jambazi. Naomba usije kitoto. Uje. Ndio nishakwambia nataka talaka yangu, nipe talaka yangu. Kama mama kuniacha, nipe talaka. Hii kisha.